Leo ni siku ambayo tunalenga watoto na vijana, na ujumbe wetu unasema kijana, tafuta majibu ya jamii yako. Vijana waliotutangulia walitafuta kujua mahitaji ya jamii, uhatarishi uliopo na faida watakayopata wakipata majibu yake. Tunafahamu kwamba kiwanda cha toothpick ambacho kinatengeneza vijiti vya kuchokonolea meno kilitokana na mtu aliyeona watu wanatumia njiti za viberiti na kuni, na mwisho akaanza kuwaza kwamba hivi siwezi kufanya kitu cha tofauti nikajibu hili hitaji la jamii. Katika habari tuliyosoma, Daudi alipoona Goliati anavyodhalilisha jeshi la Israeli, aliuliza swali, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Kuna mambo kadhaa ya kujifunza katika ujumbe huu. Jambo la kwanza, kijana, unatakiwa uwe na malengo. Usitafute kazi na kuridhika nayo. Jiulize shughuli hiyo itakufikisha wapi na itakufanyia nini. Mwisho unatakiwa uwe nani? Tunamuona Daudi hapa akujiingiza tu, akasema atafanyiwa nini ili nisijiingize tu kupambana na huyu Mfilisti bila kujua nitalipwa nini. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yetu kuwa na malengo kwamba nikipambana na kitu hiki kitanisaidia nini baadaye. Na ndio maana akauliza Daudi ili apate uhakika vizuri. Lakini jambo la pili, kijana unatakiwa kuthibitisha maelezo unayopewa. Daudi aliuliza watu wawili tofauti. Hakuamini taarifa ya mtu mmoja tu, akakaunta cheki, akaenda kwamba apate maelezo ya mtu mwingine kwamba naye anasemaje, kwa sababu neno la Mungu linasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Kwa hiyo ni muhimu katika taarifa yoyote kuipima kwa kupitia watu tofauti, kuona uhalisia na ukweli wa jambo lolote unalolisikia, maana ni rahisi kwa vijana kukurupuka kwa kumsikiliza mtu mmoja na kujiingiza katika matatizo makubwa. Lakini jambo la tatu, waliokuzoea sana watakuwa wa kwanza kukukatisha tamaa. Tunaona hapa ndugu wa kuzaliwa waliomkemea Daudi alipokuja kuuliza mambo haya, wakamwambia unauliza nini? Walimuona kama anauliza mambo yasiyomhusu. Tunaona andiko likisema Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Kwa hiyo tunaona Eliabu alikuwa na uchungu na Daudi, alikuwa na chuki na Daudi, na ni mtu ambaye ni mtu wa karibu, hakutegemewa awe hivyo. Daudi akamjibu, je, mimi nimekosea nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba mtu ambaye ni ndugu kabisa wa kuzaliwa alitegemewa ampe majibu. Yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kumkatisha tamaa, sio kumkatisha tu tamaa, kumvunja moyo kabisa kwamba hana maana kabisa na kwamba jambo hilo hahusiki nalo wala asihangaike nalo kabisa. Lakini jambo jingine tunalojifunza, shirikisha maono yako. Siku moja utaongea na mtu wa kukuunganisha na fursa. Kwa hiyo unahitajika utambue, usifanye maombi tu na kusubiri, lakini ujue watu mbalimbali ambao unaweza kuwashirikisha maono. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi alikuwa anaongea na huyu, anamshirikisha na huyu, anamshirikisha na huyu, kuuliza. Na mmojawapo kumbe ni mtu ambaye ni wa karibu, ambaye ameona huyu kijana anayeuliza haya, hebu nimpelekee mfalme. Sio Daudi mwenyewe alienda kwa mfalme, lakini aliongea na mtu ambaye alipojua maono ya Daudi alifikisha taarifa hiyo kwa mfalme au kwa rais. Kwa hiyo tunahitaji kushirikisha maono yetu yaeleweke kwa watu mbalimbali, kwa sababu huwezi ukaomba tu ukanyamaza kimya. Ukiomba pia unaendelea kuona Mungu anakuunganisha na nani, anakuongoza uongee na nani ili kumshirikisha maono yako. Lakini jambo jingine, jifunze kutetea ujuzi na uzoefu wako. Daudi alitiliwa mashaka kwamba hataweza kupambana na yule mtu, lakini akaelezea real life experience au uzoefu halisi alio nao. Akasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa Daudi alijieleza wakati mfalme alipokuwa na mashaka na kwamba hajazoea vita wala sio mwanajeshi, lakini akaeleza jinsi ambavyo amewahi kuua dubu na simba, jinsi ambavyo amefanya na jinsi ambavyo anamtegemea Mungu kwamba huyu Mfilisti ambaye anatukana majeshi ya Mungu atamshughulikia. Na jambo hili lilimsababisha Sauli aliposikiliza maelezo yale, alivyotetea ujuzi na uzoefu wake, akamwambia enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo hakukubaliwa tu kwa sababu ana maono ya kupigana na Goliati. Alieleza uzoefu wake wa kupambana na vita ngumu ya kupambana na simba na dubu mpaka akaaminiwa kwamba kama alifanya hivyo basi hata ili ataweza. Kwa hiyo ni muhimu kushirikisha uzoefu, ujuzi ulio nao, na hiyo itakusaidia katika maisha yako. Lakini jambo la mwisho, unahitajika kujikubali. Usikubali kuwa mtu mwingine, ujikubali wewe ulivyo. Biblia inatuambia kwamba ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo na shaba kichwani, akamvika dirii. Kwa hiyo mawazo ya Sauli yalikuwa kwamba Daudi naye amekuwa mwanajeshi ingawa hana uzoefu, kwa hebu nimvike mavazi ya kijeshi. Daudi akajifunga upanga na juu ya mavazi yake akajaribu kwenda, lakini kwa sababu alikuwa hana uzoefu wowote na mambo ya jeshi ya kidunia, akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sina uzoefu navyo. Daudi akavivua, akaenda na uzoefu wake wa kutumia kombeo, na huo ndio uliompa ushindi. Kwa hiyo ni vizuri kujikubali katika maisha yako, usijaribu kutengenezwa kuwa mtu mwingine, kama Daudi alivyokuwa anatengenezwa kuwa mtu mwingine, lakini akagundua kwamba hatashinda kwa namna hiyo, bali atumie ule uzoefu alio nao. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana kwa kijana yeyote anayehitaji Mungu amsaidie katika maisha yake. Lazima utambue umuhimu wa kutambua mahitaji ya jamii, lakini kujigundua pia wewe mwenyewe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa kutupa nafasi ya pekee katika usiku wa leo. Tunakuhitaji Mungu, wasaidie vijana wawe na malengo. Tunahitaji vijana wasifanye kazi za hasara zinazowapotezea muda. Tumeona vijana wengi wakipoteza muda kwa sababu hawaulizi kama Daudi alivyouliza kwamba atafanyiwa nini huyu mtu ambaye atahatarisha maisha yake kupambana na huyu Goliati, na ndipo akajiingiza kwenye vita hiyo. Wasaidie vijana wawe na malengo, wasaidie wasimwamini mtu mmoja tu na kutapeliwa, bali wahakiki kama Daudi alivyouliza watu kadhaa, kuhakiki kwamba ni kweli atalipwa hivyo, na akafurahi kuona kwamba atapewa mtoto wa mfalme amuoe na atafanyiwa mambo mbalimbali makubwa, na ndipo akaona kwamba sasa naweza kuingia katika kuhatarisha maisha yangu. Vijana pia wasikubali kukatishwa tamaa na watu waliowazoea. Wasaidie Mungu wa mbingu na nchi, maana kuna watu wengi wanaowadharau vijana na hawataki kuwatambua kwamba nao wanaweza wakasema chochote. Wamekuwa hawana sauti inayosikika na nafasi nyingi hawapati. Na kusihi Mungu wasaidie vijana ili kwamba na wao wasikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote, hata kama ni mtu wa karibu kiasi gani. Wengine wamekatishwa tamaa na walimu, wengine wamekatishwa tamaa na marafiki zao, wengine na watu mbalimbali. Waweze kushinda hiyo katika jina la Yesu. Wasaidie pia Bwana waweze kushirikisha maono yao kwa watu wengi, badala ya kuomba msaada kwa wakazi peke yake, lakini waweze kushirikisha maono, maana Daudi aliposhirikisha maono aliunganishwa na mfalme. Yuko mtu alimpeleka taarifa kwa mfalme, kwa hiyo akafanikiwa katika ndoto yake. Mungu, tunaomba uwape uwezo wa kujieleza na kushawishi yale wanayoyaweza, waweze kujieleza hata kwenye interview vizuri, kama Daudi alivyojieleza mpaka akamshawishi mfalme kwamba ana uwezo wa kumuua Goliati. Tunahitaji Mungu, vijana wanaweza kujieleza vizuri wanapokuwa kwenye usaili, waweze kujieleza vizuri na kuweza kupata kazi. Tunahitaji Bwana wasaidie vijana wasijaribu kuwa watu wengine, bali wajitambue na kujikubali. Kama Daudi alivyokataa kuvalishwa mavazi ya kijeshi ambayo hana uzoefu nayo, akaenda na ule uzoefu wake. Wawezeshe vijana wasidanganye, wasigushi, bali wajaribu kufanya kile tu ambacho umewapa uwezo. Hawana haja ya kugushi vyeti ili waweze kupata kazi fulani ambao hawaiwezi, bali waangalie kile ambacho umewawezesha ndani yao na vipaji ulivyowapa wavitumie ili waweze kufanikiwa. Nakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwema, utakayewasaidia watu wako katika jina la Yesu. Amen. Tunashukuru kwa muda mzuri ambao tumekuwa nao. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.